71 ya wale ambao wamepokea mafunzo na kufuzu kuhudumu kwenye Injili.
Kioko from Yatta Sub-Headquarters. Florence Mumbua Mutuko from Yatta.
ABC Masaku ndipo shughuli ya kufuzu ilitendeka, ambapo mahafali walitunukiwa cheti tayari kwa huduma.
Again to Yatta.
Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki akachukua fursa hiyo kutilia pondo haja ya neno kutiliwa maanani miongoni mwa wanajamii katika azma ya kukuza maadili.
Hayo ni masomo ambayo kanisa lilianza hapo awali kwa sababu ya mahitaji kadhaa katika kanisa. Baadhi ya hayo ni kwamba kuna Wakristo wengi, baadhi yao vijana, ambao ijapokuwa wanaenda kanisani hawawezi kuwa na moyo wa kusoma Biblia, na hata hivyo wengine hata kufungua Biblia hawajui, na hivyo sasa wanakosa yale maadili ya Kikristo.
Na kwa kuwa kila mmoja, mzee hata kijana, ana nafasi yake katika kufahamu mapenzi ya Muumba, ikizingatiwa kwamba ndiyo njia ya kujenga jamii inayokusudiwa.
Na kwa sababu hiyo kanisa likaonelea ya kwamba liwe na mafundisho kama haya kwa watu wote, kwa wanarika na kwa wazee wa kanisa, hata kwa mapastors, na ni njia ingine ya kuunganisha mafundisho yetu ya ama doctrine zetu za kanisa kwa pamoja, siweze kueleweka na siweze kuwa za kuwasaidia watu wetu.
Huku akiwakosoa wengi wa Kristo kwa kuzembea kufuata maandiko kikamilifu, amewataka mahafala kuchochea mabadiliko makubwa katika kanisa kwa misingi ya kueneza neno.
DIT is equipping Christians because there is need. Because that need is based on the many questions, including this question that people ask, what shall we do? Others ask, what shall I do? When during the Holy Church, with this question was raised, what shall we do? That the we means many people tried to approach Peter and the other apostles to give different answers to different questions because they wanted to know the way.
Waliofuzu wakielezea matumaini makubwa katika kuendeleza neno.
Nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kuweza kuanza masomo ya Kiswahili ya discipleship, na ameniwezesha ijapokuwa haikuwa jambo rahisi, na nimeweza kuhitimu katika masomo haya ambayo ni masomo yanayokuza kiroho na inasaidia kanisa sana kwa ajili ya kukua na hata kuimarika katika imani yao.
Hii masomo ya DIT imenifundisha mambo mengi juu ya kuamkua, juu ya kutembelea watu na kuomba. Kwa hivyo itanisaidia mimi juu ya venye naweza fundisha watu maombi na venye naweza hata mimi imenisaidia katika maisha yangu kwa kuomba na hata kuhubiria wengine.
71 hao sasa watasaidia katika kupiga jeki juhudi za kueneza neno kwenye maeneo tofauti ya humu nchini na nje ya nchi kuhubiri mapenzi ya Kristo. Faith Ndeto, Undugu TV.